Asante sana mpenzi mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, hujambo? Karibu katika uchanganuzi wa siasa. Ili nikueleze vile mambo yalivyo, na ninaomba vile unatazama utazame hadi mwisho ili uelewe kila kitu vile kunaenda. Mwandani wa Rais William Ruto, mwandani, underline the word mwandani, yani a close ally to President William Ruto, ametoa onyo kali kwa rais vile atang'olewa mamlakani kama Rigathi Gachagua aliyekuwa naibu rais. Katika kanda hii tunaenda kusikiza kanda matamshi ya mwandani huyo na ni nani alikuwa anazungumza wapi, kisha baadaye tutakuwa tunachanganua matamshi hayo yanamaanisha nini. Siasa za Kenya zimeonekana kuchukua mkondo mwingine tofauti ikilinganishwa na vile tunaelewa masuala ya siasa. Kabla niweke hiyo kanda ya mbunge ambaye ni mwandani wake na ni mbunge wa eneo bunge wakilishi la Kapseret, Oscar Sudi, naomba kumuweka hewani tumusikize, kisha baadaye nikirudi nitakuwa nachanganua matamshi hayo yanamaanisha nini. Naomba tu kwa unyenyekevu na heshima kubwa utupe a like katika kanda hii hapo juu, tupe a like ukipenda a thumbs up. Asante to all my subscribers. Mungu azidi kuwabariki wale ambao mumesubscribe. Barikiwa sana. Na ikiwa unatazama lakini hauja subscribe, nakusihi tu kwa heshima kubwa ukaweze kubonyeza kidude kiko hapo chini kimeandikwa subscribe ili kuwa subscribed. Kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapozikuwa katika mtandao huu wa Omokenya TV. Without wasting your time, naomba tusikize Oscar Sudi.
Mkiona saa zingine nikikuwa mkali kwa maneno ya ukabila, muelewe. Si Wakikuyu ni wengi hapa? Hata ile tulifanya Nairobi kugusa Gachagua, unajua watu wengi hawaelewi. Siku moja mtajua ilikuwa ni lazima aende. Huwezi lete villager kukuja ku incite all Kenyans. Oh, huyu ni sijui nani. Sijui shares ya nini hapa. Oh, sijui nini pale. Tuko na Wakikuyu capable wenye wanaweza unganisha nchi, wenye tunaweza shikana sisi wote. Kwani nyinyi mlikuwa mnajua Gachagua mwaka 5 iliyopita? Si mmejua yeye tu juzi wakati amekuwa naibu wa rais? Kwani nchi itasimama Gachagua akitolewa? Kwani leo tukiamua kutoa William Ruto nchi itasimama? Hata huyo William Ruto akiletea ukabila tuna impeach yeye, tunafukuza yeye. Ukianza kusimama kusema huyo ni sijui nani, kuanzia asubuhi mpaka jioni unaongea fitina tu, hutaki kujenga kitu, hutaki kusema kitu yoyote. Unasema tu, oh, huyu alifanya hii.
Sauti hiyo ni ya Oscar Sudi ambaye ni mwandani wa Rais Ruto. Now, I want to put this into perspective. Matamshi ya Oscar Sudi kwamba Ruto akicheza atang'olewa mamlakani yanamaanisha nini? Point number 1. Anataka kuridhisha Wakenya kwamba kile ambacho bunge la kitaifa na bunge la seneti walifanya kumwondoa Rigathi Gachagua kilikuwa halali. Yaani, anataka kuleta picha ingine kwamba ikiwa Ruto atafanya vile Gachagua alifanya, naye pia atang'olewa mamlakani, akianza kuhubiri mambo ya ukabila, mambo ya shares, mambo mengine serikalini ambayo ni kinyume na matakwa, kinyume na mapenzi ya wananchi, kwa sababu wanataka maendeleo. Nakumbuka vizuri sana, Ruto ambaye ni rais, yeye mwenyewe akizungumzia mambo ya shares. Naomba tusikize hiyo sauti na niulize swali, mbona yeye hajafanyiwa uamuzi ambao Oscar Sudi anatueleza sasa hivi? Tusikize Rais Ruto.
Hapa hapa Murang'a mumenipatia chairman Ambaye anakusanya ushuru yote Kenya, anaitwa Bwana Mwaura, anatoka hapa Kandara. Na nyinyi watu wa Murang'a, waziri wa maji ndio huyu yuko hapa. Kwa hivyo kama kuna watu shareholders wakubwa wa hii serikali ni watu wa Murang'a, na hiyo kazi ingine yote tutahakikisha ya kwamba inatimia. Watu wa Murang'a tumekubaliana, mnasema tupange ajira ya vijana hao wapate kazi na tupange kilimo yenu.
Hii ni ishara tosha kwamba Oscar Sudi anataka kuleta picha kwamba Gachagua kuenda kwake nyumbani ni vile alifanya makosa na kuenda kwake ni halali. Point number 2, matamshi haya yanamaanisha nini? Ili to gain political mileage. Najua katika taifa letu la Kenya imeonekana wakati unaenda kinyume na mtu fulani ambaye anajulikana, ama wakati unaonekana kupinga uamuzi fulani, unajulikana sana haswa katika sekta ya siasa. Nadhani mbunge huyu anatafuta njia ya kugain popularity katika sekta ya siasa. Niulize swali kabla nitamatishe. Kulingana na wewe, je, unaamini matamshi ya Oscar Sudi ni ya ukweli? Utatuandikia kwa comment section na tutakuwa tunapitia moja kwa moja. Gachagua sasa hivi yeye yuko nyumbani na aliweza kung'olewa mamlakani kwa madai kwamba alikuwa anatumia njia ya ukabila serikalini na masuala mengine kuwa shares, kwamba region fulani ilipiga kura ndio inastahili ama inakuwa deserved kupata maendeleo kabla ya other regions. But ni siasa zinaendelea katika taifa letu la Kenya hata kabla ya uchaguzi wa mwaka wa 2027 kufika. Na hii ndiyo mara ya kwanza nimeshuhudia mambo ya wanasiasa kuanzisha siasa hapa na pale, kujibishana kabla ya hata miaka 3 kukamilika baada ya uchaguzi kufanywa humu nchini. Maana uchaguzi ulifanyika 2022 and this is 2025, not even 3 years down the line, but politicians are exchanging words to each other politically. Sijui ni kwa nini, lakini kwa sasa hivi viongozi wale ambao walichaguliwa kuanzia kiti kile cha mwakilishi wodi hadi kiti kile cha juu zaidi cha rais, hakikisha ahadi zote zile ambazo mlitoa kwa wananchi wakati mlikuwa mnachapa kampeni hapa na pale katika sehemu mbalimbali humu nchini, muhakikishe kwamba mmefanya maendeleo, kwa sababu ikifika 2027 hatutaki kusikia huyu alikuwa anazungumza nini, huyu alikuwa anaendesha siasa za aina gani. Kile ambacho wananchi watakuwa wanafuatilia ni report card. Tunaangalia hivi 2022 baada ya uchaguzi ukaapishwa ukaingia afisini ulifanya nini? 2023 ulifanya nini? 2024, 2025, 2026, 2027 mwanzoni hapo tunaweza sema ya kwamba ni uchaguzi mchecheto wa siasa hapa na pale. Usipoonyesha ripoti kamili ya maendeleo, utaenda nyumbani, upende usipende, ukatae ukubali. What do you think? Kufikia hapo mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala haya ya siasa. Tukutane katika kanda ambayo nitatengeneza hapo baadaye. Ikiwa unatazama lakini hauja subscribe katika mtandao wetu wa Omokenya TV, kuna kidude hapo chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kidude ili kuwa subscribed. Ukimaliza kuna kengele kiko hapo kando, bonyeza kengele, na nia ya kubonyeza kengele ni kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Sambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook kama njia moja ya kufikisha ujumbe kwa wale ambao bado hawajapata hii link. Tukutane in the next video. Bye bye ladies and gentlemen.